Tuko na mrembo mzuri, lakini pia yeye ana ugomvi na beef na kusuka, kuvaa mawigi. I don't know, anakwepa ni gharama anakwepa kwamba hana kumhudumia ama hataki kujihudumia, lakini ni mrembo na anaonekana vizuri.
Hataki hizo gharama. Kwa sababu yuko single labda si.
Ah, sidhani mpaka leo bado yuko single.
Ah, yuko single, hujui hilo.
Haiwezekani. Mambo poa.
Poa, habari. Niko poa.
Sura yako inaonyesha ni mtu very innocent mtu akikuangalia, lakini sidhani kama inaendana na tabia yako ya ndani ile yenyewe, yani watu wanaokujua karibu kabisa.
Ndo nilivyo. Kama unavyoniona ndo niko hivyo hivyo.
Kuna ugomvi na mawigi, kusuka, maweaving, sijui nini.
Hamna, mawigi huwa navaa ila mimi napendelea sana kuwa natural. Yeah. Yaani sometimes kuna maeneo ingekuwa amri yangu nisingekuwa navaa hata wigi. Kabisa.
Ungepewa kitengo cha kuwa rule wanawake, pengine ungetaka waweje?
Siwezi kumpangia mtu maisha yake, lakini mi binafsi napenda kuwa natural.
Wadada wengi wanasema natural tuachie misitu na nini na nini. Wewe inakuwaje unasema unataka kubaki natural na sio kujitengeneza tengeneza, kujiremba pia?
Maybe hawajiamini.
Watu huwa wanakushambulia sana kwenye comments. Umegundua ni nini ambacho huwa wenyewe wanapingana na wewe?
Ukweli. Watu hawataki kuambiwa ukweli. Ndio maana ananishambulia sana kwenye comment.
Kwa tafiti zako ni watu wa jinsia gani na sasa umri gani ambao huwa hawakuelewi sana ambacho unawaambia?
Sasa ni jinsia ya kike na kama mnavyosema watoto wa 2000. Yeah. Ndio watu ambao wanapingana nao sana. Na hiyo yote ni kwa sababu hataki kukubaliana na ukweli.
Lakini leo si mtoto wa 2000 mwenzao.
Yeah. Lakini sasa kila mtu na namna ambavyo yeye makuzi yake ya akili, ndio maana tumetofautiana akili, rangi, urefu, ufupi. Yeah.
Kwa nini ulikuwa na confidence ya kusema hadharani kwamba pengine hauko kwenye mahusiano au uko single? Ni kitu gani? Ni uliumizwa, hujawahi kabisa kupo kwenye mahusiano, ama kuna kitu mtego ulikuwa unauweka?
Hamna, wala sijaumizwa na nishaikuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya kuachana na huyo nilokuwa naye niliamua tu kufocus na maisha basi.
Still single up to date?
Eh?
Bado uko single mpaka leo?
Yeah, bado niko single mpaka mwaka wa 5 sasa hivi niko single. Wa 5.
Haiwezekani.
Serious. Yaani sijui kwa nini watu hawaamini. Kwani yeah.
5 years.
Kwamba the time tano yuko mwenyewe.
Na hii hatutarajii chochote.
Hapana. Maybe labda mwakani. Yaani mimi nikiingia kwenye mahusiano naolewa. Yaani mimi siku nakuja kumtambulisha mwanaume wangu na kuolewa kabisa. Yaani siku ya harusi yangu ndo mtamuona mwanaume wangu. Lakini msitegemee chochote tu kwamba mahusiano. Hapana. Mpaka nipate wa kunioa. Sasa kwenye kutongozwa ni hayo ni makubaliano, kukubali au kukataa.
Ofa zote ambazo unawekewa.
Ofa gani?
Watu wanakufuata wenye pesa, matajiri.
Mimi hata wanisumbui. Mimi mwenyewe nina hela.
Wakikuangalia ni uigizaji tu na mambo ya socialite. Mtu mwingine anaweza siamini kama hiyo pesa unayo kuweza kujimudu wewe, akaona kama vile unawadanganya watu.
Ndio maana kuna privacy ya mtu. Kwa kama hawaamini, mimi sijali. Mimi nachojua niko single na focus na kazi basi na ninajituma.
Mwanaume wa design gani ambao unatamani awe future wa 2026 ambao umesema sifa zake labda? Watu wajimwage huko.
Yaani kila siku namuelezea jamani.
Wakumbushe watu, wakumbushe, usipomkumbusha haelewi.
Ajue mwingine pengine
Awe mrefu, awe mweusi au mweupe, lakini awe mrefu, awe ananukia, asiwe na kitambi na awe na pesa nyingi sana.
Lakini umesema unajihudumia wewe.
Yeah, sasa ndo najihudumia ya. Wewe umeniuliza kwamba mwanaume wa future ndo awe hivyo yani.
Tulitarajia hizo pesa isingekuwepo kama kigezo kwake kwa sababu wewe una pesa.
Lazima awe na pesa kwa sababu mwenyewe ninayo na ninapambana kuipata. Kwa hiyo siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. Yaani sio muongo. Hao wanaosema sisi tutavumiliana nini? Ni uongo.
Hutaki kutafuta na mtu.
Hapana, yani ni uongo.
Wewe unataka kumkuta anacho.
Awe nacho. Anataka awe nacho.
Sawa sawa.
Sawa, kwenye industry huwezi kufanya kitu gani? Yaani mtu asije akakucheki kabisa, asije akajaribu. Wewe mipaka yako ikoje kwenye tasnia? Unaweza kuwa video vixen?
Yeah, video vixen nafanya lakini nategemea. Mimi nafanya story. Yeah. Story music ndo nafanya.
Sawa, kuna sasa hivi kuna hizi stories za afya na afya ya akili na nini. Kwako uogopi ustaa kwamba huenda siku moja unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanalalamika kwamba niko Kwenye stress, yuko na depression na vitu kama hivyo. Wewe umejiandaaje na hilo?
Cha kwanza kabisa ni kumuomba Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayejua kesho yake. Ni kumuomba Mungu na kuwa makini. Mimi naamini Mungu ataniongoza na ninajitahidi mimi mwenyewe binafsi kuwa katika misingi bora, nisije nikapitia kitu ambacho kikanifanya nikajutia umaarufu wangu. Yeah.
Kuna mtu sasa hivi anatazama interview akajiuliza, Neema ni nani? Kuna mtu kwa mara ya kwanza amekutazama leo. Amependa unavyoongea, very smart, anatamani awe shabiki yako. Mkaribishe, wapi anaweza kutazama?
Cha kwanza kabisa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram natumia Judith Actress. Pia fuatilie Jua Kali tamthilia. Yeah, hivyo.
Sisi tunakutakia kila la heri 20.